Daniel Moses Kulola ni mchungaji pale Lumbala Mpya, aliyesema amee abarikiwe. Sabasaba pale nyuma yake kuna soko jipya, hapo tulikuta kanisa. Mungu akubariki sana, karibuni.
Tusimame uwanja mzima tupige makofi kwa Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Simama, shangilia kwa ushindi kabisa. Shangilia kwa ushindi, shangilia kwa ushindi. Shangilia kwa ushindi, barikiwe sana. Shangilia kwa ushindi. Piga vigelegele kabisa. Hallelujah.
Yo, Bwana pewe sifa. Siku moja tu nitakuaga iliyobaki, ili haraka twende kwa wengine. Tunakwenda kanda ya kusini mwa Tanzania, na mara nyingine tunaweza tukavuka mpaka Malawi, maana kule vilio hawana wainjilisti kule, wanatafuta neno la Mungu. Ilikuweko mwaka 76 mpaka leo huwa wanakumbuka sana. Sasa mwaka huu ni kilio, kilio, hata wewe huwezi kupuuza. Usipokuja basi utakushitaki kwa Mungu. Unapenda watu wa Malawi wafe katika hukumu. Nimeona niende huko nikawaone ndugu zangu huko. Pia tuna makanisa huko tele tele ya EAG. Kwa hiyo naomba mniunge mkono kwa magoti yenu, hata kama una meza ugali unanitaja jina langu kwa Bwana. Ninaposoma habari hizi ndefu, Injili wafike hapa mara moja kama umeme. Ninasoma kitabu cha Samuel, Samueli ya kwanza sura 15. Neno linasema hivi: wakati huo Samueli akawaambia Saulo, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza, usikilize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi: nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walipowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipokuwa wakitoka Misri. Basi sasa nenda wapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wakati wala msiwaachilie. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telemu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Wana wa Israeli mliwatendea mema nyie walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendao Sihu, uendao Shuri, unaokabili Misri.
Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote wa Amaleki kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, ambaye ni mfalme wao. Na katika kondoo walionona wazuri na ng'ombe wazuri na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwapo vibaya na vibovu ndicho alichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samweli akasema, najuta, najuta kwa sababu nimemtawaza Saulo awe mfalme. Amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samweli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Hii ni kabisa. Mstari wa 21. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wao huko Gilgali. Naye Samweli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa kwa dhabihu sawasawa na kumtii na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, nisikilize, yeye naye amekukataa wewe, usiwe tena mtu wake au mfalme. Hebu tuinue mikono yote miwili juu. Glory God. Uko tayari? Hujashangilia hivyo tangu kuzaliwa, hujapiga vigelegele hivyo tangu ufyatuliwe. Hebu kwa hali yoyote piga kelele. Haleluya. Hatuna jibu kwa Mungu tena. Kenyewe katoto kale na wengine kanataka kanafanya kwenye gauni, tunakomea hapa mpira. Baadaye kale katoto kameweka mbali huko ndara zake. Baada ya kumalizika mchezo, kila mmoja akusanye viatu vyake aende zake. Yenyewe kalikuwa na ndala tu, akaenda pale kameziweka, kakazikosa, watu wengine wamezinyakua. Akaanza kulia lia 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 lia, ndala zangu, ndala zangu. Babu yake akasema, uliziweka wapi? Pale zilikuwa zako kabisa. Basi mjukuu wangu, nyamaza kimya, Mungu atakuheshimu tena akupatie ndala zingine. Mpe Mungu utukufu tu na sifa, mshukuru Mungu. Mpe jukumu hili Mungu wako kwa ajili ya ndala zako. Mpe Mungu shida hiyo. Na ndala zako Mungu atakupa.
Akamwangalia babu yake, akacheka akasema, lakini ndara zangu kweli zinanitosha mimi tu, Mungu haziwezi kumtosha. Yule baba akakeuka, akatazama, akatikisa kichwa. Unasema nini? Ndara zangu babu, Mungu hawezi kuzivaa. Nikimtumaini atanipa, hawezi mpaka zimenitosha mimi. Na unavyosema mpe Mungu utukufu, nikimpa hizo ndara hazimtoshi miguu yake. Bwana asifiwe. Asifiwe. Kamwita mchungaji na Daktari Kulola Junior aje hapa na wageni wake ambao wamekuja. Kwa kuwa ni watu mnaona ni weupe, ni wageni wetu wote. Hata angekuwa mweusi ni mgeni wetu tu, ni mpya huyu kwetu. Kwa hiyo hatumtupi mbali nasi, ni ndugu yetu, mgeni wetu na mtumishi wa Mungu kula anakotoka, na ametutembelea hapa Tanzania. Nafikiri Junior njoo umdhihirishe huyu mtu atoka wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nataka kuwatambulisha tu hao wametoka, tumekutana nao nilipokuwa nimeenda kusoma kule Amerika, jiji lile, mji wa California, Los Angeles. Hawa ni watumishi wakubwa wakubwa, na Mungu anawatumia kwa kufundisha vizuri. Sio hao wenye imani imani zingine, hapana. Kwa hiyo wamekuja kutusalimia na kujuana na sisi ili kipindi kingine waje wafanye kazi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwatambulishe. Can you come in please? Sasa sijui tutatumia microphone vipi. Huyu kwa asili, mwaka jana nilienda kuhubiri kule Scotland. Sasa kuna chuo kikuu pale Scotland nilipoenda, hicho ndio alipopatia PhD yake. Kwa hiyo kwa asili yeye ni Mwirish lakini ni Mwamerika, naishi huko. Mke wake ni Mwamerika pia. Karibu. Can you say something anything?
Asante. Tanzania kwa Kristo.
Tanzania kwa Yesu.
My name is Alan Meenan.
Jina langu naitwa Alan Minan.
I bring you greetings from the church in Los Angeles, California.
Naleta salamu kutoka kanisa kule Los Angeles, America, California.
This is my first visit to Mwanza,
Hii ni ziara yangu ya kwanza katika mji huu wa Mwanza.
and I'm here to visit my friend Dr. Daniel and the Archbishop.
Niko hapa kumtembelea rafiki yangu Dr. Daniel pamoja na Askofu Mkuu Moses Kulola.
And I am very, very glad to be here.
Na mimi kwa kweli nina furaha kabisa kwa mahali hapa.
Asante sana.
May God bless you. Mama.